Hallelujah. Amen. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya Ijumaa nyingine aliyotupa. Tunaamini ni siku nzuri ambayo tutaenda kuona wema wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tuna uhakika kabisa kila wakati Mungu anapotukaribisha nyumbani mwake, lazima kuna kitu ametuandalia. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi tukaenda nyumbani mwa Bwana na tukatoka kama tulivyoingia. Hiyo itakuwa hatujakutana na Mungu. Lakini ni lazima kila tunapokutana na Mungu tuondoke tukiwa tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa leo ni Ijumaa yetu nzuri sana ya maombi, na tutaenda kujifunza neno zuri kwa ufupi. Halafu tutapata nafasi ya kwenda kumsihi Mungu kwamba ilo neno lake likawe halisi kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kujifunza somo lenye kichwa kinachosema neema ya kuingoja ahadi ya Bwana. Au tutajifunza juu ya neema ambayo inaweza ikamsaidia mtu kuingoja ahadi ya Bwana mpaka ikatimia. Bwana Yesu asifiwe. Neema ya kuingoja ahadi ya Bwana, lakini sio kuingoja mpaka Mungu akuahidi, hapana. Sio kuingoja mpaka usikie, hapana, bali ni kuingoja mpaka ile ahadi ibadilike kutoka kwenye kuwa ahadi ikawe kitu kilicho halisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tutaenda kuangalia kwenye Biblia namna ambavyo Mungu anaweza akampa mtu ahadi, lakini pia pamoja na hiyo ahadi anampaga mwanadamu neema ya kumsaidia aingojee ile ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani muulize jirani yako kushoto na kulia, unayo ahadi kutoka kwa Bwana? Muulize tena wa kushoto, unayo ahadi? Alafu muulize tena, umeshawahi kuona ahadi ya Bwana ikitimia? Bwana Yesu asifiwe. Katika hayo maswali mawili ni rahisi sana watu wengi kwenye swali la kwanza kusema ndio, ninayo ahadi, kuna ahadi ninayo. Lakini ni kundi dogo zaidi la watu ambalo wanaweza kusema kuna ahadi Mungu aliniahidi nayo imeenda kutimia. Bwana Yesu asifiwe. Maanake kundi kubwa sana la watu tuko kwenye kipindi ambacho bado tunaisubiria ile ahadi itimie. Hata mimi leo niko kwenye kipindi ambazo kuna ahadi za Mungu aliniahidi, lakini mpaka leo ninazisubiria kwamba ifike siku hiyo ahadi ikatimie. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukisoma kwenye Biblia, Biblia inaeleza namna ambavyo kilichoahidiwa. Ukisoma kitabu cha Mithali mlango wa 13 mstari wa 12. Mithali 13 mstari wa 12. Biblia inasema kilichotarajiwa kikikawia kuja, moyo huugua. Bwana Yesu asifiwe. Maanake Biblia inaeleza kwamba kile kitu ambacho unakitarajia, ile ahadi ikichelewa kuja, ni kawaida kabisa moyo kuugua. Maanake ni kawaida kabisa moyo kukata tamaa, moyo kufika kwenye mazingira ambayo hauoni kwamba ile ahadi inaweza ikatokea. Kwa hiyo ile kwamba moyo wako umeugua kwa sababu kuna ahadi umeisubiria na haijatokea, haikufanyi kwamba wewe usiwe Mkristo sahihi, wala haikufanyi wewe usiwe mtu uliyeokoka kwa usahihi. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna saa nyingine tunaweza tukawa tumeokoka kiasi kwamba inafika mahali tunataka kumficha Mungu namna tunavyojisikia. Ushakutana nao walokole ambao wanatamani kufeki mpaka kwa Mungu. Anatamani mpaka kumuonyesha Mungu kwamba ni kweli ahadi yako imechelewa, lakini moyo wangu hauna shida. Lakini akitoka hapo moyo wake kweli una shida. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni Mungu ambaye ana uwezo wa kuona ndani ya mioyo yetu. Manake hata tukificha kwa namna gani, yeye ana uwezo wa kujua kwamba huyu mtu hichi kitu anachokingojea kwa vile kimechelewa, moyo wake umeugua. Moyo wake umefika mahali unataka kukata tamaa. Na ndio maana mara nyingi sana Mungu akishaonaga hicho, anatengenezaga mazingira ya kumletea yule mtu msaada. Na huo msaada ambao Mungu anamleteaga mtu sio kukiwaisha kile kitu ambacho mtu anakingojea, Bali analetaga msaada wa kumsaidia huyo mtu apate nguvu ya kuendelea kungojea zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akiona umetarajia kitu kwa muda mrefu na hakijatokea, umetaka kukata tamaa. Sio kwamba kukata tamaa kwako kutamfanya Mungu akiwaishe. Kama alikuwa amepanga ni miaka miwili, nitampa mtu ahadi fulani. Na yeye Mungu anajua kabisa nikimpa mtu hiyo ahadi kabla hiyo miaka miwili, yamkini itaenda kumwangamiza. Mungu anapomwona yule mtu amechoka, haiwaishi ile ahadi, bali anatengeneza mazingira yule mtu apate nguvu ya kuendelea kusubiri zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Maanake kuendelea kusubiri mpaka ile ahadi ifike utimilifu wake. Sasa ni vizuri sana tuangalie ahadi ambazo Mungu ametuahidi na ambazo hazijatimia kwa muda mrefu, na tuangalie condition au hali ya mioyo yetu. Tutaona kwenye Biblia namna ambavyo mtu ambayo moyo wake umeanza kubadilika, kuna ishara zitaanza kuonekana kwamba huyu mtu sasa moyo wake umeanza kuugua. Bwana Yesu asifiwe. Maanake amefika katika kipindi ambacho ni kweli anamngojea Mungu, lakini moyo wake unakaribia kukata tamaa. Mungu anapoonaga kipindi kama hicho anatumaga msaada. Inawezekana wewe unayenisikiliza uko kwenye kipindi kama hicho. Ili neno ni kwa ajili yako jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Ili neno ni kwa ajili ya yule mtu ambaye kweli anajua Mungu amemwahidi, lakini kweli amekaribia kuchoka na kusema kwamba sasa I have to give up. Nitafute njia nyingine. Nitafute namna nyingine ya kupata hichi kitu ambacho nimekingojea kutoka kwa Mungu kwa muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kusoma kitabu cha Isaya mlango wa 40. Hili ni neno ambalo nabii Isaya alikuwa anaongea na taifa la Israel. Israel walikuwa wanapita katika kipindi fulani ambacho mazingira yao hayakuwa kama vile ambavyo Mungu alikuwa amewaahidi. Israel ni taifa teule la Mungu ambalo Mungu alikuwa amewapa ahadi nyingi sana. Lakini walikuwa wamefika kipindi kama taifa zima, Israel wanasema hizi ahadi tumezingojea kwa muda mrefu. Yamkini haziwezi kututokea tena sisi. Yamkini na sisi tutaishia kama walivyoishia Wafilisti au walivyoishia mataifa mengine. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu cha Isaya mlango wa 40 ule mstari wa kwanza, Biblia inasema watulizeni mioyo watu wangu, asema Mungu wenu. Ule mstari wa kwanza ameanza akasema watulizeni mioyo. Manake Mungu alikuwa akiliangalia lile taifa. Japokuwa ukiwauliza lile taifa Mungu wenu ni nani, lile taifa zima litasema Mungu wetu ni Bwana wa majeshi. Lakini mioyo ya wale watu ilikuwa ina shida. Mioyo yao ilikuwa haijatulia. Haijatulia mbele za Mungu aliye hai. Na ndio maana Mungu alipokuja kwao, cha kwanza akasema nimekuja kudili kwanza na mioyo yenu, na hiyo mioyo ipate utulivu. Maana yake ule moyo utulie. Kwa sababu Biblia inasema kilichotarajiwa kikikawia moyo huugua. Kwa maana unaona wana wa Israeli walitarajia wokovu kwa muda mrefu, ukakawia, mioyo yao ikaugua. Mungu alipomtuma Isaya, cha kwanza akamwambia kawatulize mioyo. Maana yake kama unataka kuingojea ahadi ya Mungu, lazima moyo wako ukubali kutulia. Lazima moyo wako ufike mahali useme sitakimbizana na dunia kwa namna ambavyo ninatakiwa nikimbizane nayo, kwa namna ambavyo mazingira yananifanya nikimbizane nayo, kwa namna ambavyo majirani zangu wananifanya nikimbizane nayo, kwa namna ambavyo watu wengine ambao hawamtegemei huyu Mungu wangu wananifanya nikimbie. Mimi moyo wangu nitachagua kutulia. Mwambie jirani yako, chagua kutulia moyo wako. Maana yake lazima ufanye maamuzi kwamba katikati ya safari nyingi ya maisha, mimi nitachagua kwa msaada wa Mungu moyo wangu utulie. Ndio kitu cha kwanza ambacho Mungu aliwaambia wana wa Israel. Unapongojea ahadi ya Bwana, lazima uchague moyo wako kutulia. Maana yake moyo unaweza ukawa una kelele nyingi, una maswali mengi, una fikra nyingi, lakini lazima ifike kipindi moyo uweze kuutuliza na zile sauti zote zinazotoka kwenye ule moyo zitulie. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposoma huko mbele utanielewa zaidi. Hicho hicho kitabu cha Isaya huo mlango wa 40. Tutaruka mpaka ule mstari wa 27. Biblia inasema, Mbona unasema, e Yakobo? Mbona unanena, e Israel? Njia yangu imefichwa, Bwana asiione, na hukumu yangu imempita Mungu wangu asiiangalie. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akawa analiambia taifa la Israel, mbona mmefika kipindi mnasema? Kumbuka alianza kwa kuambia utulizeni moyo. Sasa sababu za kutuliza ule moyo ni kwa sababu ule moyo ulifika sehemu ukawa unaanza kuongea. Ndio maana akauliza mbona unasema? Maanake kuna sauti Mungu alikuwa anazisikia kutoka kwenye mioyo ya wale watu wa Israel. Kuna sauti, pamoja na kwamba wale wana wa Israel walikuwa wanamtegemea Mungu na wakiulizwa hawaiabudu miungu mingine. Kipindi hichi walikuwa hawaabudu miungu mingine, wanamwabudu Mungu aliye hai. Lakini pamoja na kumwabudu Mungu aliye hai, Mungu alikuwa anasikia sauti fulani kutoka kwenye mioyo yao. Na hizo sauti zilikuwa zinasema vitu vifuatavyo. Cha kwanza akasema, mbona unanena Israel? Cha kwanza ikasema, njia yangu imefichwa, Bwana asiione. Alafu cha pili akasema, na hukumu yangu imempita Mungu wangu asiiangalie. Sasa kitu cha kwanza cha kukiangalia kila wakati unapokuwa unaingojea ahadi ya Mungu, lazima ufanye monitoring au ufanye uchunguzi sana maneno unayoyasema kipindi unangojea. Hayo maneno yatakusaidia wewe mwenyewe kujua hali ya moyo wako. Hayatamsaidia mtu mwingine, ni kweli anaweza kumsaidia mtu mwingine, lakini pia yatakusaidia na wewe mwenyewe kujua moyo wangu uko kwenye hali gani. Chunga au fuatilia sana unasemaga maneno gani, kwa sababu Biblia inasema kimjazacho mtu ndicho kimtokacho. Maana yake kile kinachokutoka kitakusaidia wewe mwenyewe kwanza kujua moyo wangu uko kwenye hali gani. Mungu alikuwa akiwaangalia wana wa Israeli na vile vitu wanavyovisema, automatically anaweza kusoma mioyo yao na anaweza akajua kabisa mioyo yao imechoka. Kuna ahadi Mungu anaweza akawa amekupa kwenye maisha yako. Kile kipindi Mungu anakupa, you are very positive. Unazungumza vizuri sana na unaeleza namna ambavyo ile ahadi ni nzuri, lakini siku zinavyozidi kusogea, sauti yako ukiwa unaongea inaanza kupungua. Maneno ni yale yale, lakini inaanza kupungua sauti kwanza. Alafu baada ya muda yale maneno pia yanaanza kupungua na yanaanza kugeuka. Ukianza kuona hivyo vitu vinageuka kwenye maisha yako, maana yake uanze kujua moyo wako automatically umeanza kupata majeraha. Na moyo ukipata majeraha haimaanishi kwamba wewe haujaokoka, lakini inamaanisha unahitaji msaada wa Mungu wa kukupa nguvu zaidi na kuunyanyua moyo wako tena. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hawa wana wa Israeli walifika kipindi wakaanza kusema maneno, na haya maneno yakafika kwa Mungu, na Mungu akawa anawauliza, mbona umesema? Sasa nataka tuyachambue vizuri haya maneno mawili, kwa sababu paka Mungu akawauliza wana wa Israeli, mbona umesema? Maana yake hayo ni maneno yalikuwa very sensitive kwa Mungu. Paka Mungu akajiuliza, mbona umefika sehemu Israeli umesema haya maneno? Na tukiangalia haya maneno yatatusaidia na sisi kujitafakari, je, na sisi tumeshawahi kusema hivyo kwenye zile ahadi ambazo bado tunazingojea? Jambo la kwanza, Biblia inasema, mbona umenena e Israel, njia yangu imefichwa, Bwana asiione. Sasa kuna fikra mbili kubwa, fikra mbili zinanyanyuka pale ambapo umeingojea ahadi ya Bwana kwa muda mrefu na haijatimia. Ya kwanza, Mungu haoni njia ninayopitia. Hiyo ndio fikra ya kwanza. Mungu haoni. Ndio maana pale Biblia inasema, mbona umesema e Israel, njia yangu imefichwa, Bwana asiione. Maana yake Israeli ilifika sehemu wakawa wanakiri, hii njia ninayopita imefichwa kiasi kwamba hata Bwana mwenyewe hawezi kuiona. Na kwa sababu Bwana hawezi kuiona, ndio maana nimepotea katikati ya hiyo njia. Maanake inawezekana Mungu amekuahidi labda kwenye kazi au kwenye biashara au kwenye karia. Ni rahisi ukafika sehemu ukasema hii njia ya karia ya aina hii Imefichwa hata machoni kwa Bwana. Maana yake Mungu hawezi kunipa direction, au direction ya kimungu haiwezi kusaidia kwenye njia kama hii. So unafahamu kuna vitu vingine uko unavitafuta, watu wanakuambia hichi kitu maombi hayasaidii. Yaani vitu vya aina hii sio maombi. Hivi ni vitu ambavyo unatakiwa ufanye kitu hichi na kitu kile na kitu kile. Maanake huyo mtu kwa lugha nyingine anajaribu kukuambia hii njia ya aina hii hata kwa Mungu imefichwa. Kwa hiyo ukienda kutafuta direction kwa Mungu, usitegemee kupata direction. Mungu amekuahidi jambo fulani, lakini sehemu unafika unasema mimi ninapopita ni kama Mungu amefichwa hii njia, kiasi kwamba zile direction za kimungu haziwezi kunisaidia tena. Hiyo ni fikra ambayo inanyanyuka ndani yako na unajikuta ndani yako unajisemesha mwenyewe kwamba yamkini nikatafute namna nyingine ya kupita, au yamkini huku ninapopita Mungu hanioni. Kuna barabara unaweza ukawa unapita, unafika mahali unajiona huko mwenyewe kabisa. Unafika mahali unajiona hata yule Mungu uliyekuwa unamtegemea pale mwanzo, ulifika katikati ya njia na Mungu akakuacha. Kuna sehemu unaweza ukawa unafika kabisa unasema yamkini Mungu ametangulia mbele sana, ameniacha mimi nyuma. Kwa hiyo ikafika sehemu kuna kona alipiga kushoto, mimi nikapiga kulia. Kwa hiyo hii njia inayopita imefichwa machoni pa Bwana. Wana wa Israeli walifika kwenye kipindi kama hicho. Na ikafika kipindi Mungu akawauliza, mbona mnasema, mbona mnafikiri ndani ya mioyo yenu kwamba njia yangu imefichwa, njia ya mafanikio yangu imefichwa, njia ya ndoa yangu imefichwa? Maana yake hata Mungu ninaenda kumwabudu haioni. Unaweza ukawa umetokea kwenye familia ambayo labda uchumi wake ni mbovu, au umetokea kwenye familia ambayo ina changamoto ya aina fulani, kiasi kwamba unamwambia mtu, hata ukutana na watumishi wa Mungu anasema hii changamoto yangu ni tofauti na ya kwenu, kiasi kwamba hii changamoto yangu ya kwenu ni rahisi kwa sababu ya kwenu iko wazi, lakini ya kwangu imefichwa. Mungu amenituma nikwambie jioni ya leo, hiyo njia unayoipitia machoni pa Mungu bado inaonekanika. Bado Mungu anaiona njia yako. Maana yake hata kama wewe unaona giza, lakini kwa Mungu anaona kuna nuru iko mbele yako. Unaweza kuwa unapita kwenye njia unaona kuna giza liko jingi sana, lakini Mungu anaona nuru katikati ya hilo giza. Kwa hiyo fikra ya kwanza, unapongojea ahadi ya Bwana, unafika mahali unasema njia yangu imefichwa, njia ya mimi kutoka hata Mungu haijui. Kwa sababu kama angekuwa anaijua ningekuwa nimeshatoka. Mbona nimesubiri miaka 3 sijatoka? Mbona nimekuja kuombewa, nimeombewa kwa miaka 3 na sijatoka? Yamkini huyu Mungu hii njia haifahamu, imefichwa. Fikra ya pili, Mungu hahusiki katika maamuzi ya vitu unavyovipitia. Ndio maana hao wana wa Israel walivyosema njia yangu imefichwa machoni pa Bwana asione. Alafu kipengele cha pili akasema na hukumu yangu imempita Mungu wangu asiiangalie. Wakasema hukumu yangu imempita Mungu wangu asiiangalie. Maana hii fikra kwa maneno marahisi ya kueleweka ni kwamba walikuwa wanasema Mungu hahusiki katika maamuzi ya hivi vitu. Unaweza kuwa umengojea kitu kwa muda mrefu, lakini pasipo kujua kwamba katika kungojea kwa muda mrefu Mungu ndiye anayehusika na ndiye aliyefanya wewe ungojee hicho kitu kwa muda mrefu. Ukisoma kwenye Biblia kuna maeneo Mungu anaweza akakupitisha kwa makusudi kabisa na kwa nia njema akufanye ungojee jambo fulani kwa muda ambao wewe unauona ni mrefu, lakini kwake anaona ni muda sahihi. Kuna muda unaweza ukawa unaopitia wewe unaona nimengojea hichi kitu kwa muda mrefu sana, lakini ukienda kwa Mungu anasema umengojea hichi kitu kwa muda ulio sahihi sana.
Ndio maana Mungu alimwambia Habakuki kuhusu ile njozi. Alisema ile njozi ni ya wakati uliokusudiwa. Alafu akasema haitakawia bali inafanya haraka kufikia mwisho wake. Na akasema ijapokawia ingojee, maana haitakawia. Ule mstari kwenye Habakuki ni wa ajabu sana. Anaposema ijapokawia ingojee, maana haitakawia, maana yake kuna kukawia kwa aina mbili pale. Mpaka Mungu akajiuliza, mbona umefika sehemu Israeli kuna kukawia ambapo mwanadamu anaona hichi kitu kimekawia. Lakini huko kukawia Mungu hakuiti kukawia. Ndio maana anasema ijapokawia ingojee, maana haitakawia. Maana yake utakapofika kipindi wewe kama mwanadamu unaona kuna kitu kimekawia sana, lazima ufike mahali umuulize Mungu, hivi Mungu, wewe unavyoona hichi kitu kweli na chenyewe kimekawia pia? Kwa sababu unaweza ukawa wewe kama mwanadamu unaona kitu fulani kimekawia sana, lakini Mungu anaona niko very much on time. Ngoja nikuelezee, unaweza ukafika mahali pressure ya dunia yote inayokuzunguka ikakueleza namna ambavyo umechelewa sana kuingia kwenye ndoa, namna ambavyo umechelewa sana kupata kazi, namna ambavyo umechelewa sana kupata degree yako, kupata elimu. Watu watakapomaliza kukuambia umechelewa sana, lazima na wewe utoke ukamuulize Mungu, je, ni kweli nimechelewa? Kwa sababu kalenda ya kwako iko kwa Mungu na wala haiko kwa mwanadamu mwingine. Mimi nakwambia hakuna mwanadamu anayeweza akaeleza kalenda Mungu aliyokuwekea kwenye maisha yako. Kwa hiyo inawezekana wewe unapita kwenye kalenda yako, lakini kutokana na pressure ya wanadamu hata wewe ukafika mahali ukajiona kweli nimechelewa. Lazima tufike mahali tumuulize Mungu, mimi ninawaza nimechelewa, lakini wewe je, unaonaje? Kwa sababu Biblia inaeleza mawazo yake sio mawazo yetu. Mungu anaweza akawa na wazo la tofauti kabisa. Biblia inaeleza namna ambavyo kwa Mungu siku 1000 ni sawasawa na siku moja, na siku moja ni sawasawa na siku 1000. Maanake Mungu anaweza akafanya ndani ya dakika chache, ndani ya siku chache, kitu ambacho wanadamu wanategemea kitafanyika ndani ya miaka na miaka. Sasa inawezekana Mungu alikuwa amekusudia wewe afanye ndani ya mwaka mmoja vitu vitakavyowachukua watu miaka 20, alafu unafikiri umechelewa. Sio kweli. Lazima ufike mahali uulize, hapa ninapopitia Mungu anahusika? Kama Mungu ndiye anayehusika kunipa pace ya maisha yangu, kunipa kasi ya maisha yangu, usiishi kwa kulalamika. Kwa sababu watu wengi sana tumemlalamikia Mungu. Mungu akituangalia anajiuliza kwa nini hao watu wanalalamika, wakati nikiangalia maisha yao wanaishi maisha mazuri sana. Lakini ni kwa sababu hao watu wameangalia majirani zao, wameangalia watu wao wenye umri unaofanana na wao. Kuna story moja nilikuwa naisoma, ni story ambayo utakuwa unaifahamu vizuri. Kuna mtu mmoja ambaye alikuja kuwa rais wa Marekani, huyo rais wa Marekani wa sasa hivi. Amekuwa rais akiwa na miaka 70 na kitu, anakaribia miaka 80. Maana yake ameanza kuishi papasi yake kwenye miaka ambayo watu wengine wote wanasema yule ndo anatakiwa astaafu. Lakini yeye akisema the best years of my life ni ile miaka ya 70, late 70s kuelekea 80. Huyo sio mimi. Hata ukipata interview na rais wa Marekani wa sasa hivi, alafu kamuulize best years, papasi yako umeishi miaka mingapi? Sasa sisi wengine tuna miaka 50, miaka 40, miaka 60. Tumefika sehemu tumesema Mungu kachelewa. Yule alikuwa na late 70s. Sasa sikwambii kwamba usitafute dreams zako ukiwa bado kijana au ukiwa bado mdogo, sikwambii hicho. Lakini nasema ishi sawasawa na kalenda ya Mungu kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ishi sawasawa na kile kitu. Ndio maana Biblia inasema hawa wana wa Israeli walifika mahali wakasema hukumu yangu imempita Mungu wangu asiiangalie. Maana yake ile hukumu ya siku ninazopita kwenye maisha yangu imempita Mungu, haangalii. Kwa sababu Mungu angeangalia nikiwa na miaka 31 ningetakiwa niingie kwenye ndoa, ningetakiwa niwe nimeshapata watoto. Mungu hii hukumu imempita. Na kwa vile imempita, manake mimi nimesahaulika mbele za Mungu.
Sasa hizo fikra mbili zinaponyanyuka ndani yako, manake zinakuonyesha hali ya moyo wako iko kwenye sehemu ambayo inahitaji neema ya Mungu ya kukusaidia wewe uendelee kuingojea ile ahadi. Kumbuka nimekwambia Mungu hatakuja kuifanya ile ahadi iwahi, atakuja kukupa neema uendelee kungoja. Hata iwaisha, kwa sababu akiiwaisha ile ahadi itatoka kwenye ule mpango mzuri aliyokupangia. Na mpango wa Mungu kwenye maisha yako ni mzuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Mawazo Mungu anayotuwazia ni mema sana, kiasi kwamba anawaza sitakiwi kuwaisha kitu chochote, ngoja vyote viende according to the time niliyopanga. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ngoja tusogee mbele kidogo. Kitabu cha Isaya mlango wa 40, tumeshasoma mstari wa 27, tuingie mstari wa 28. Baada ya Mungu kuwauliza wana wa Israeli kuhusu hizi fikra mbili ambazo zimenyanyuka ndani yao, kuna kitu cha ajabu tena akaendelea kuwauliza. Mstari wa 28 akasema, je, wewe hukujua? Hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana, muumba misho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Baada ya Mungu kugundua kuna hizo fikra mbili zimenyanyuka katika maisha au katika mioyo ya wana wa Israeli, na akawaelezea hizo fikra. Mstari unaofuata akaanza kuwauliza swali lingine, akawaambia, je, wewe hukujua? Hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana, muumba misho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitu ambacho Mungu alikuwa anawauliza sana wana wa Israeli, kuna vitu walikuwa akiwaangalia wana wa Israeli wamemngojea sana Mungu na wanategemea kupokea msaada kutoka kwa Mungu. Lakini Mungu alikuwa akiwaangalia pamoja na kuona hizo fikra mbili hapo juu. Alivyozidi kuwaangalia, akagundua hawa wana wa Israeli kuna vitu hawavifahamu, kuna maarifa hawana. Ndio maana cha kwanza akauliza, je, wewe hukujua? Alafu akauliza tena, hukusikia? Maanake hayo ni maswali mawili aliyowauliza. Na kwa nini Mungu aliwauliza haya maswali? Aliwauliza haya maswali kwa sababu alikuwa anategemea watu wote ambao wanategemea kupokea ahadi kutoka kwa Mungu, kuna vitu wanatakiwa kuvijua. Katika ule wakati wa kungojea zile ahadi, kuna vitu lazima wavijue na kuna vitu lazima wavisikie. Ukiona hapo mbele anasema hukujua, hukusikia, alafu baada ya hapo akaanza kumuelezea Mungu akasema, yeye Mungu wa milele, Bwana muumba wa misho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Hivyo vitu hapo mbele ni sifa za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni sifa za Mungu aliye hai. Sasa Mungu anaanza kuwauliza wana wa Israeli, inakuwaje hamkujua sifa za Mungu ambaye mnangojea kupokea ahadi kutoka kwake? How comes mnasema mnategemea kupokea ahadi kutoka kwa Mungu, lakini huyo Mungu hamjamjua utendaji kazi wake? Sasa ona, anasema, je, wewe hukujua? Ile kujua inamaanisha maarifa. Je, hukupata maarifa? Hukupata maarifa kutoka kwenye neno la Mungu au kutoka kwa watumishi wa Mungu? Hukupata maarifa yanayomuelezea huyo Mungu unayemngojea? Kwa sababu kama ungekuwa umeyapata hayo maarifa, kuna namna moyo wako usingekuwa kama ulivyo saa hiyo. Na kinachonifanya mimi Mungu nione kwamba hamkujua ni kwa sababu mioyo yenu imepondeka na imeugua sana. Inanifanya nifikiri kwamba hamkumjua huyu Mungu mnayemngojea. Kwa siku zote ukiwa unamngojea Mungu, tamani sana kwenda kwenye Biblia kupata maarifa yanayomuhusu Mungu. Ndio maana Biblia inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Alafu ndipo hayo mema yatakapokujia. Haumjui Mungu ili upate mema kwanza, ili uwe na amani kabla ya mema kuja. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, alafu ndipo mema yatakapofanyaje? Maanake ukimjua Mungu unaweza ukawa na amani hata kabla mema hayajakujia. Ayubu 22:21, si ndio? Biblia yako imeandikwa hivyo. Mjue sana Mungu ili uwe na nini? Na amani.
Alafu ikaweka koma, alafu akasema ndipo mema yatakapokujia. Maana yake unaweza ukawa na amani wakati hakuna jema lolote limefika kwako. Hiyo ndo sifa ya watu wanaomjua Mungu. Mtu anayemjua Mungu anawezekana amezungukwa na dhoruba kila mahali, lakini ana amani. Mtu anayemjua Mungu inawezekana amezungukwa na kushindwa kila engo ya maisha yake, lakini hatetereki. Maana yake amani yake haina uhusiano na vile vitu anavyovipata au yale mema, bali amani yake inategemeana na yeye anavyomjua Mungu wake. Ndio maana Mungu alivyokuwa anawaangalia wana wa Israeli anasema, je, hamkujua? Hamkumjua huyu Mungu wenu? Kwa sababu nyewe wana wa Israeli mngekuwa mmemjua huyu Mungu wenu, mngekuwa mmemjua kwamba katika muda wowote anaweza kabadilisha maisha yangu kabisa. Katika muda wowote anaweza kanitoa mavumbini akaniketisha pamoja na wakuu. Katika muda wowote. Ndio sifa za Mungu wangu ninayemjua. Kwa kutokana na kwamba mimi ninamjua hivyo, moyo wangu hauwezi kuugua. Ukiona moyo wako unaugua, kabla wewe kutafuta majibu kutoka kwa Mungu, tafuta kumjua Mungu kwanza. Tafuta ndani yako kumjua Mungu kwanza, ili moyo wako upone, alafu mema automatically yatakuja. Lakini kuna vitu viwili hapo. Anasema, je, wewe hukujua? Jambo la pili, je, wewe hukusikia? Anauliza, hukusikia? Maanake hawa watu ambao mioyo yao imeugua, cha kwanza walitakiwa wapate maarifa wajue. Lakini jambo la pili, hata kama walikosa maarifa ya kusoma Biblia na kumsoma Mungu, walitakiwa wasikie. Na huku kusikia kulipoandikwa hapa ni kusikia namna ambavyo Mungu ametenda kazi kwenye maisha ya watu wengine. Ndio maana kila wakati hata watumishi wa Mungu wanatuambiaga sana kila wakati umuhimu wa shuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Umuhimu wa shuhuda, pale ambapo Biblia inasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Kuna aina nyingi za ushuhuda, lakini ushuhuda ambao Mungu anauona ndani yake una thamani ni ule ushuhuda unaokuja kwenye maisha ya watu wengine, na wale watu wanajifunza juu ya utendaji kazi wa Mungu aliyefanya kwenye maisha ya yule mtu. Yaani kwa mfano, mimi nikija hapa mbele nikianza kushuhudia namna ambavyo Mungu amenipa promotion, namna ambavyo Mungu ameninyanyua, ameniweka kwenye kiti ambacho hakuna Mwafrika yote aliwahi kukaa. Walikuwa wanakaa wazungu tu, alafu mimi nikaenda nikakaa pale. Nimekuja kushuhudia Jumapili kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Ule ushuhuda, wewe unayeusikia ule ushuhuda, hautakiwi uondoke kwa kusikia tu huyu mtu amepata kiti, amekaa kwenye kiti kikubwa, amepata promotion. Bali unatakiwa utoke na kumjua Mungu kupitia ule ushuhuda. Ndio maana anauliza hukusikia. Unaposikia lile neno la ushuhuda, lazima ndani yako likupe maarifa au revelation nyingine juu ya namna Mungu anavyotenda kazi. Ndio maana mtu akija akiniambia kwamba nimepata kiti kingine, nimepandishwa cheo, nimekuwa mtu ambaye hamna Mwafrika amewahi kukaa, nimekaa kwenye hicho kiti. Akishatoka pale kushuhudia, kama you are smart na unatamani kukua katika kumjua Mungu, akitoka pale kamtafute tena. Anza kumuuliza details. Muulize ilichukua muda gani? Hivi ulipandaje pandaje? Uliwezaje wezaje, ikawaje? Mungu alitumia njia gani? Unapozidi kusikia lile neno, linakufanya upate ushuhuda mwingine au revelation nyingine ya Mungu ni nani na Mungu anatendaje tendaje kazi. Ndio maana Mungu alikuwa anataka wana wa Israeli wajue na wasikie. Na ndio maana ni muhimu sana pale ambapo umengoja ahadi ya Mungu kwa muda mrefu na haijatokea, jaribu kukaa na watu wengine ambao yamkini unaona walikuwa na ahadi kama ya kwako imetokea. Jaribu kusikiliza ushuhuda wao. Unaposikiliza ushuhuda wao, kuna namna utamjua Mungu kwa kiwango kingine ambacho haujawahi kukijua. Bwana Yesu asifiwe. Jaribu kusikiliza wengine ambao na wao wamemwamini Mungu kama wewe. Sikiliza, waulize. Unapomwona kuna mtu anafanya biashara kama ya kwako na unajua kabisa huyu anamtegemea sana Mungu, usiogope kwenda kwake kumuuliza. Usisubiri tu ushuhuda hapa kanisani. Unaweza ukatoka umekutana na mtu ambaye na yeye ana ahadi ambayo unajua ni ahadi genuine ya Mungu anaitembelea kama ya kwako. Kaa naye, muulize Mungu anatendaje tendaje kazi, Ili ifike mahali moyo wako usikie. Unajua kuna ubaya sana kuassume kitu kwa kuona. Unaweza ukaona mtu anavyopita, unaona mtu anavyonyanyuka, unaona tu mtu yeye kila siku anakuja na kuelezea namna ambavyo wiki hii nimeenda China, wiki iliyopita nimefungua frame kule, unaona anaposti, wewe unapitia status, unapitia Instagram, unaona tu, lakini haujui nyuma yake kuna kitu gani. Lakini ni vizuri ukakae ukamuulize, yamkini naweza kukuambia bana, hapa kuna kitu hichi na hichi na hichi, Mungu alinifanikisha kwa namna hii, Mungu alininyanyua kwa namna hii. Unavyozidi kusikia haikusaidii tu kujua siri ya mafanikio yake, hapana, lakini kujua namna Mungu wake anavyofanya kazi, ili anapokuja kufanya kazi kwako ujue na kwako anawezaje kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wana wa Israeli wakauliza, je, wewe hukujua au hukusikia ya kwamba yeye Mungu wa milele, yeye Mungu wa milele? Hiki ni kitu cha muhimu sana ambacho Mungu alikuwa anawaambia wana wa Israeli, kwamba unapoendelea kusikia, unapoendelea kupata maarifa, kitu cha kwanza cha kujua ni kwamba Mungu ni Mungu wa milele. Mwambie jirani yako, Mungu ni Mungu wa milele. Mwambie Mungu ni Mungu wa milele. Maana yake mimi nawaambiaga watu, sisi sio wanadamu wa kwanza kukaa na huyu Mungu, na wala hatutakuwa wa mwisho. Kuna wanadamu wengine wengi walikujaga kabla yetu, na hata baada ya sisi watakuja wanadamu wengine. Kwa ile kwamba sisi tukisema huyu Mungu ajibu, yeye Mungu tayari ana rekodi, si ndio? Ana rekodi ya milele kwamba mimi ni Mungu ninayejibu. Lakini kikubwa kilichokuwa kinamfanya Mungu aseme yeye ni Mungu wa milele ni kile kile nilichokuambia kwamba hafungwi katika muda. Wewe unapoangalia miaka yako mitano, mitatu ambayo unasema hii miaka mitatu ndo nimebakiza nifanye kitu hichi, Mungu ana umilele ndani yake. Maanake alikuwa anawaambia wana wa Israeli, muda ambao nyie mnauona ni mwingi, kwa Mungu hafungwi katika ule muda. Bwana Yesu asifiwe. Alafu akasema, Bwana muumba wa miisho ya dunia hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Bwana Yesu asifiwe. Maanake kuna sifa za Mungu ambazo lazima uzifahamu unapozidi kumtafuta Mungu na unapozidi kuendelea kuingojea ile ahadi. Katika sifa ambayo lazima ufahamu ni kwamba Mungu hazimii wala hachoki. Kwenye kile ambacho Mungu amekuahidi, wewe inawezekana umechoka kungojea, umekata tamaa, lakini bado Mungu hajakikatia tamaa. Kumbuka, chochote ambacho unakifanya kwenye haya maisha haukifanyi kwa ajili yako mwenyewe. Chochote ambacho unakifikiri kwamba ni ahadi Mungu aliyokupa, as long as ni Mungu alikupa, hichi kitu natamani unielewe vizuri. As long as Mungu alikupa hiyo ahadi, hiyo ahadi inambenefit pia Mungu. Hiyo ahadi inampa faida Mungu pia. Chochote Mungu alichokuahidi ni sawasawa na watu kwenye projects wanasema joint venture. Mkishirikiana watu wawili mnatengeneza JV, ndio? Joint venture, watu wawili. Manake ahadi Mungu aliyokupa ametengeneza JV na wewe. Ametengeneza ushirikiano. Wakati unaiangalia ile ahadi, unafikiri namna ambavyo ile ahadi itakusaidia wewe maisha yako kubadilika, ile ahadi itakusogeza wewe mbele. Lazima ujue kama Mungu ndiye aliyekuahidi, hata yeye ana interest zake. Mwambie jirani yako, Mungu anayo interest na ile ahadi aliyokupa. Mwambie tena. Yaani ukitaka kuelewa ahadi ya Mungu ni sawasawa na uwekezaji. Ni sawasawa na Mungu amewekeza kwako. Anapokupa ahadi kwamba itafika siku utaolewa, itafika siku utaoa, Mungu na yeye anahitaji wewe uoe na wewe uolewe. Na yeye ana mawazo yake hapo. Kinachotusumbua sisi ni kwamba tunafikiri zile ahadi ni sisi wenyewe tunazingojea. Kumbe hata Mungu anajua siku utakayopata ile promotion, na mimi kama Mungu nitafika sehemu na mimi nitafurahi. Siku utakapopata ile kazi, na mimi kama Mungu nitasema leo nimecheck project yangu inayomhusu bwana fulani, na mimi leo nimewekeza kitu fulani. Kwa na mimi naanza kupata kitu changu. Maanake kwenye ahadi yoyote, as long as ni ahadi ya Mungu kwako, na yeye anayo interest.
Sasa ona, huyu ambaye ana nusu ya interest, sifa yake ni kwamba hazimii wala hachoki. Hachoki kuisubiria hiyo ahadi. Mimi nakwambia Mungu hachoki, ndio Biblia ilichosema, hachoki. Hasa kinachotusumbua sana sisi kama wanadamu ni kwamba mara nyingi sana kabla sisi kuchoka, watu wanaotuzunguka wanaanzaga kuchoka pia. Wakianzaga kuchoka na sisi pia tunachoka. Lakini Mungu anatukumbusha kwamba hata wote wakichoka, yeye ambaye na yeye ana interest na hiyo ahadi, yeye bado hajachoka. Manake yeye lazima ahakikishe hiyo ahadi itatimia kwenye maisha yako. Lazima na yeye apambane, kwa sababu na yeye anajua ata benefit. Na yeye anajua hii ahadi ikitimia na mimi kuna kitu nitakipata. Hii ahadi ikitimia na mimi kuna namna mimi kama Mungu nitatukuzwa. Ngoja nikwambie wewe, akati unaona thamani ya hiyo hela utakayoipata ukiuza huo mzigo wako China, hiyo thamani unayoifikiria haifanani na namna Mungu anavyofurahia utukufu wewe utakaposema Mungu ndio aliyeninyanyua, nimeenda kuchukua mzigo China, Yesu ni Bwana. Ukisema hivyo, satisfaction ambayo Mungu ataipata haiwezi kupimika na hela yoyote wewe unayoifikiria. Maana yake wewe ukiona nitapoteza hela, Mungu anawaza mimi nitapoteza utukufu. Maana yake yeye anawaza sana nisichoke, niendelee. Ndio maana Isaya akawauliza wana wa Israeli, nyie siku zote hamjajua au hamjamsikia kwamba Mungu wenu hazimii wala hachoki? Maana yake yeye hachoki kungojea hiyo ahadi ambaye na yeye amekuahidi. Hata kama wanadamu wote wengine wakichoka, wewe furahia tu kwamba Mungu bado hajakuchoka. Kuna watu ambao tumekata tamaa kwa sababu watu wametuchoka. Tumepewa mitaji ya biashara, ile biashara zimefungwa. Tumesaidiwa kwenye kazi, bado tumedisappoint. Na tumefika mahali dunia nzima imetuchoka. Mungu amenituma nikwambie, yeye Mungu aliye hai bado hajakuchoka. Hajachoka hiyo situation unayoipitia. Hata kama wale wanaokusaidia wamechoka na wao wamekata tamaa, wameondoka. Ukiona mtu amekata tamaa na kuondoka, ujue kabisa huyo hakuletwa na Mungu. Kwa sababu mtu yoyote ambaye Mungu alimleta, Mungu atampa huyo mtu stamina ya kusimama na wewe mpaka ile ahadi iliyoko ndani yako imetimia. Mimi nakwambia ukiona mtu yoyote amekukatia tamaa, wewe mshukuru Mungu kwa sababu anaondoa watu ambao sio sahihi kwenye maisha yako. Any person aliyeletwa na Mungu hana tabia ya kukatakata tamaa. Mimi nakwambia atakupa mtaji leo, utakula ule mtaji na atajua umekula. Utashangaa tu kesho atakupa tena. Kesho kutwa atakupa tena. Kwa sababu gani? Kinachomdrive sio yeye, ni Mungu aliyoko ndani yake. Na huyo Mungu sifa yake ni hazimii wala afanyeje? Hachoki. Isaya anawauliza wana wa Israeli, je, hamkujua sifa za huyu Mungu wenu? Kwa nini mioyo yenu inaugua? Mpaka mnafika mahali mnasema njia yangu Bwana haijui. Mpaka mnafika mahali mnasema hukumu yangu Bwana hahusiki. Hamjui kwamba Bwana bado hajachoka? Lazima na wewe ujiulize jioni ya leo. Je, umeshafika mahali unafikiri kwamba Mungu amekuchoka? Mungu amenituma nikwambie yeye bado hajakuchoka. Bado ana interest na anajua kuna kitu kiko ndani yako. Mpaka ile ahadi itimie. Mpaka neno lake alilolituma kwako likatimie. Wewe tusogee mbele kidogo. Ule mstari wa 29 anasema huwapa nguvu wazimiao, humuongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Alafu mstari wa 30. Huu ni mstari ambao ni muhimu sana kuukumbuka. Katika mstari ambao ni muhimu sana kuukumbuka ni ule mstari wa 30, anasema hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka. Anasema hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alikuwa anasema na hawa wana wa Israeli na anawaeleza kwamba Mungu wenu hazimii wala hachoki. Yeye atazidi kuwatia nguvu mpaka mpokee ile ahadi ambayo ameipanga kwenye maisha yenu. Ile ahadi aliyoahidi, Mungu hazimii wala hachoki. Sasa ule mstari wa 30 anasema hata vijana Watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka. Nilipokuwa nasoma hapa, Roho Mtakatifu akanieleza kitu cha ajabu sana kilichomfanya Mungu aseme kwamba vijana watazimia na kuchoka. Ni kwa sababu kwa kikawaida ukiwaangalia wana wa Israel kipindi kile, hata mpaka sasa, vijana ndio watu ambao wanaaminika wana nguvu sana, si ndio? Katika umri wa wanadamu, umri wa ujana au vijana ndio watu ambao wanaaminika wana nguvu sana za kufanya chochote wanachotakiwa kukifanya. Lakini sio tu vijana, kwa sababu vijana, kuna vijana wa kiume na vijana wa kike, si ndio? Lakini akaendelea akasema wanaume vijana. Tunajua vijana wana nguvu, lakini tunajua pia vijana wa kiume yamkini wana nguvu zaidi sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Biblia inasema, Mungu akasema hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka. Kwa nini Mungu alikuwa anasema hivi? Mungu alikuwa anawaambia wana wa Israel, kuna watu ambao nyie mkiwaangalia mnagundua ni watu ambao wana nguvu sana, ni watu ambao kwa namna yoyote hawatakiwi kuchoka. Kuna watu ambao mkiwaangalia zaidi mnagundua hawa ndio magiant kwenye chochote ambacho kinachofanyika, hawatakiwi kuchoka kabisa. Ni watu ambao wana energy nzuri sana. Ni watu ambao kwenye kufanya chochote wanachokifanya wana nguvu kubwa sana. Unajua kuna watu tunakutana nao hata mkiwa kwenye group, hata hapa kanisani, kuna watu ukiwa nao unajua kabisa kuna mtu ana stamina sana ya maombi. Kuna mtu ambaye ana stamina sana, hawezi kukosa ibada. Yaani ukisikia amekosa ibada huyu mtu, labda kuna changamoto kubwa sana imetokea, lakini unajua ana nguvu sana. Kuna mtu kule ofisini unajua huyu ana nguvu sana ya kufanya kazi. Hasa Biblia inasema hata wao watazimia na kuchoka, lakini wamngojeao Bwana. Sasa kwa nini alisema hata vijana? Maana yake ni ili unapofika mahali ukiona watu ambao walikuwa na nguvu sana na wao wamechoka, isikupe na wewe uhalali wa kusema na mimi ninatakiwa nichoke. Sijui kama unanielewa. Unapofika mahali ambapo kuna watu ni miamba, kuna watu wote tunapokaa hapa, kuna watu ambao ni role models wetu, watu ambao tunawaangalia sana na tunajua hawa ndio wana nguvu kwenye biashara, hawa ndio wana nguvu kwenye ndoa. Kuna watu ambao ukiangalia zile couple unasema hizi ni couple za mfano. Yaani kuna ambao ukiwaangalia unarudi nyumbani unamuuliza mume wako au mke wako, hivi kwa nini wewe haujawa kama yule mtu? Wao unaona ndo wenye nguvu. Unakuja unamuuliza mume wako, hivi wewe haujamuona mume wa fulani? Au unamuuliza mke wako, haujamuona mke wa fulani? Sasa imagine hao watu unaoona ni magiant, siku kasikia ndoa yao imevunjika. Maana yake ni rahisi sana shetani kukuingizia fikra ndani yako, kama hata ndoa ya wale imevunjika, hii ya kwangu ingetakiwa ivunjike miaka 3 iliyopita, ngoja nivunje leo, nimejitahidi sana. Kama wale au kuna mtu anakuja ibadani kila wakati, yani yeye yuko front, yeye unajua kabisa yeye anamwabudu Mungu sana, alafu ghafla unashangaa ameacha kuja ibadani, amerudi nyuma kwenye wokovu. Wewe kwa vile ulikuwa unamwangalia yule mtu, ni rahisi sana ukaanza kusema kama yule amerudi nyuma, mimi ni nani nisirudi nyuma? Unajua kuna msemo Yesu alisema kama wameufanyia hivi mti mbichi, mti mkavu itakuwaje? Kama wameweza kuufanyia hivi mti mbichi, vipi kwa mti mkavu? Kama mtu fulani, hii biashara ndo tulikuwa tunajua yeye ndo tycoon, lakini amefika mahali na yeye amesalimu amri, ameifunga. Ya kwangu bado ninaona kuna profit, lakini najua kesho nitapata hasara, ngoja nifunge kabla sijapata hasara, kama yule kafunga. Hasa Biblia inasema hata vijana watazimia, hata wanaume vijana wataanguka, lakini wewe usijipime na wao. Kuna hasara sana kubwa katika kuwa na role models ambao mwisho wa siku shetani anawapiga wale role models ili na sisi tuanguke. Ni kweli Biblia imesema atampiga mchungaji na kondoo atafanyaje? Lakini ukikaa vizuri na Mungu, Kaa vizuri na Mungu, mstari nitakuja kufundisha kipindi kingine. Ngoja nisiingie hapo ndani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sio kweli kwamba kuna mtu anaweza akapigwa afu wewe ukaanguka. Ndio maana Musa hakufika Kanaani, wana wa Israeli wakafika. Musa aliyewatoa wana wa Israeli Misri hakufika Kanaani, alipaona. Lakini wana wa Israeli bado walifika. Maana yake usifike mahali wale watu unaowaona ndio wanakusaidia wewe kuingojea ahadi ya Bwana, unangojea pamoja nao. Hata ikifika mahali wao wakaanguka, na wewe usianguke pamoja nao. Hata ikafika mahali wao wakakata tamaa. Kuna watu tumewawekea mioyo yetu kiasi kwamba wao wakiacha kitu fulani na wewe unaacha. Wao wakiacha kuja kwenye kikundi cha maombi na wewe unaacha. Hayo sio mapenzi ya Mungu. Ndio maana Mungu amesema hata vijana wataanguka. Wale ambao hauwategemei kabisa waanguke, hauwategemei kabisa wachoke, watachoka na kuanguka. Lakini wewe, your case is different. Mwambie jirani yako, your case is different. Mwambie your case is different. Maana yake ya kwako hauwezi ukaichukulia kigroup na ya watu wengine. Hauwezi ukasema kwa vile mtu fulani alikuwa na nguvu sana, yeye ameacha kuingojea ahadi ya Bwana, kwa na mimi nitaacha kungoja. Hapana. Wao wanaweza wakaanguka, lakini sisi hatutatembea na vile vitu tunavyoviona katika ulimwengu wa damu na nyama. Ni kweli tunaona wao ni vijana wana nguvu katika ulimwengu wa damu na nyama, wao wana nguvu sana katika nguvu zinazoonekanika. Lakini sisi nguvu yetu ni katika ulimwengu wa roho usioonekanika. Sisi tunaweza tukawa tunadharaulika sana, lakini sisi tunaodharaulika ndo tuna nguvu zaidi za kutufikisha sehemu ambayo waliokuwa wana nguvu za kimwili hawajaweza kufika. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ndani yako uwe na hiyo stamina kwamba wengine wanapokata tamaa, mimi sitakata tamaa. Wengine wakiacha kuja kanisani, mimi nitaendelea kuja kanisani. Wengine watakapoacha kwenda kwenye biashara zao, mimi nitaendelea kwenda. Wenzangu sita tulikuwa tunaenda nao kanisani, watano hawaendi, mimi nitaendelea kwenda. Kwa kuwa mimi kesi yangu is different from them. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka. Mstari wa 31. Bali wao wamngojeao Bwana. Huu ndio mstari ambao tunaupendaga na tunausoma sana. Anasema bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Bwana Yesu asifiwe. Maanake wakati watu wengine uliokuwa unaona ni role models wako, uliokuwa unaona ni wenzako, hata wao wakichoka, bado Mungu ana uwezo wa kuweka nguvu ndani yako. Anasema wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Kumbuka nilikwambia unapomngojea Mungu kwa ajili ya ahadi, Mungu anapokuja haji kukupa ile ahadi, anakuja kukupa nguvu ya kungoja zaidi kama bado wakati wako haujafika. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Biblia inasema bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Anavyosema nguvu mpya, maana yake kulikuwa kuna nguvu ya zamani. Kuna nguvu walikuwa nayo zamani, ndio iliwasaidia wakangoja kwa hiyo miezi 6, kwa hiyo miaka 2, kwa hiyo miaka 5, mpaka wakafika hapo walipofika. Lakini kuna sehemu inafika unahitaji kutumia nguvu mpya. Mwambie jirani yako, nguvu mpya. Nguvu mpya. Maana yake kwenye ile ahadi ambayo unaingojea kutoka kwa Mungu, nguvu utakayoanza nayo kuingojea hiyo ahadi haimaanishi ndio nguvu utakayoitumia mpaka mwisho utakapopokea hiyo ahadi. Ngoja nikwambie, unapopewa ahadi, kama ni ahadi ya miaka 5, Mungu anaweza ile siku umepewa ahadi, labda umepewa prophecy au Mungu amekupa hiyo vision, ndani yake akakujaza nguvu ndani. Yamkini Mungu alikuwa anajua hiyo nguvu itakusaidia kungojea miezi 6. Baada ya miezi 6 lazima upate tena nguvu nyingine mpya ambayo yamkini itakusogeza mwaka mwingine mmoja. Alafu uje upate tena nguvu nyingine mpya itakayokusogeza miaka 2 mpaka ufike kwenye ile nyakati ambayo Mungu ameikusudia. Manake ni makosa sana kupigana vita ya leo kwa nguvu ya juzi. Lazima kila wakati utafute kujua nguvu yako iko updated. Kama tunavyo update simu za mikononi. Kila wakati tuna update simu ya mkononi. Lazima ndani yako uupdate nguvu iliyoko ndani ya moyo wako ili kujua, je, hii nguvu bado inanipa uwezo wa kusubiria ahadi katika huu mwaka wa 3 wa kungojea?
Inawezekana hiyo nguvu ilikuwa inakusaidia sana katika mwaka wa pili, lakini huu mwaka wa tatu unahitaji nguvu ya aina nyingine. Ndio maana usijisikie vibaya ukichoka. Yamkini kuna nguvu bado haujaipata ndani yako. Kuna nguvu mpya ya msimu mpya. Kila msimu unapoingia msimu mwingine, na tunapozungumzia msimu, ukisoma kwenye Biblia, Biblia inaeleza misimu katika aina tofauti tofauti. Kila mtu maisha yake yako kwenye misimu ambayo inajitegemea. Kila mtu. Maana yake kwa lugha rahisi, kwa mfano, ni rahisi sana kufikiri misimu ni unapoingia mwaka mpya, labda tarehe 1 Januari, huo ni msimu wa kwanza, unabadilika. Lakini pia unapofika siku yako ya kuzaliwa ni msimu mwingine. Hiyo ni misimu miwili ambayo ni rahisi sana kuitambua kwa kila mtu. Lakini pia huyo mtu mwenyewe katika maisha yake ana misimu, kila eneo ana misimu tofauti tofauti. Maana yake inawezekana katika mwezi wa tatu, haujazaliwa mwezi wa tatu, haujafanya chochote mwezi wa tatu, lakini unajikuta Mungu anakuambia unaingia season yako mpya. Unaingia season yako mpya. Sasa unapoingia season mpya, lazima Mungu pia akupe nguvu mpya. Ndio maana Biblia inasema wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Unapoingia season nyingine, hauwezi kutumia hiyo season. Na tunaposema season, tusifikiri tu ni ule mwaka mpya au ni siku yako ya kuzaliwa. Hapana. Lazima ndani yako ukae na Roho Mtakatifu akufundishe maisha yangu season zake zinabadilika lini na lini. Unaweza ukashangaa Roho Mtakatifu anakusemesha, labda wewe ni mfanyabiashara, unapoingia mwaka mwingine wa budget, labda ile siku inapotajwa budget ya nchi, labda ni season fulani ya biashara yako inaingia. Usipoweza kugrasp na kujua kwamba ninatakiwa nitafute nguvu mpya pale, utajikuta unaendelea kuendesha kama ni biashara, kama ni kazi, sawa sawa na ule msimu uliopita, na utajikuta inakuwa ni ngumu sana wewe kuwa na stamina ya kwenda mbele. Sasa Biblia inasema wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Maanake lazima upate hiyo nguvu mpya. Alafu anasema watapanda juu kwa mbawa kama tai. Maanake watafanya vile vitu ambavyo katika ulimwengu wa kibinadamu haviwezekaniki. Vile vitu ambavyo ni very supernatural. Wataenda juu kama tai. Na ukisoma habari za tai, ukisoma sio hata kwenye Biblia, hata kwenye utafiti, namna ambavyo tai wanavyozidi kusogea juu na namna ambavyo wana uwezo wa kuona mbali hata wakiwa juu. Maanake kuna nguvu unapopata unaweza kusogea juu zaidi na kuona fursa nyingi zaidi za ile ahadi ambayo Mungu amekupa. Biblia inasema watapanda juu kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka. Maanake watapiga mbio kwenye kuiendea ile ahadi yao, kuingojea ile ahadi na kuikimbilia. Hawajaipata. Unajua ukipiga mbio, maanake bado haujaipata ahadi yako. Unapiga mbio kuifuatilia ahadi yako. Hii mistari yote haijamaanisha kuna mtu amejibiwa. Huyu mtu bado hajajibiwa ahadi yake, lakini anapata nguvu ya kupiga mbio. Atapiga mbio wala hatachoka. Alafu atakwenda kwa miguu wala hatazimia. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mtu ambaye anaiendea ahadi yake, hajaipata. Mungu ameshuka, amempa nguvu ya kuendelea kuingojea ahadi yake, ya kuendelea kupiga mbio mpaka ameipokea ahadi yake. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema wataenda kwa miguu wala hawatazimia. Maanake watafanya vile vitu ambavyo watu wengine walitakiwa wazimie. Ukienda kwa miguu ni rahisi sana, kama ni mbali unaenda ni rahisi sana kufika mahali kuanguka na kuzimia. Lakini hawa watu as long as wana hii supernatural power, wataenda kwenye njia ambayo watu wengine hawawezi kupita kwenye hiyo njia. Sasa sijui Roho Mtakatifu anaongea na wewe nini. Inawezekana kuna ahadi umeingojea kwa muda mrefu na umefika mahali umechoka. Yamkini ndo unaingia msimu mpya ambao Mungu anatakiwa akupe nguvu mpya tena ya wewe kwenda kuiendea ahadi yako pasipo kuchoka. Kumbuka leo hatutaomba tukapokea ahadi zetu, bali tutaomba Mungu atuvike nguvu mpya ya sisi kuweza kupiga mbio mpaka tukaifikie ahadi yetu katika ule wakati Mungu aliokusudia.
Yaani jioni ya leo hatutaomba kupokea ahadi kwamba tukitoka hapo nje tupokee ahadi, hapana. Bali tutaomba Mungu atupe neema ya kupiga mbio. Inawezekana ahadi yangu nitaipokea Jumapili, lakini kesho natakiwa nipige mbio sana mpaka ninafika Jumapili. Mungu anipe nguvu nipige mbio mpaka nifike Jumapili. Inawezekana ahadi yangu nitaipokea mwezi ujao, lakini nipige mbio mpaka nifike mwezi ujao. Mpaka ifike mahali Paulo alisema, imani, vita nimevipiga, imani nimeilinda na mwendo nimeumaliza. Sio tu wakati wa kufa. Paulo alikuwa haongei vile wakati anakufa, hapana. Alikuwa anaongea vile wakati amefika mahali ile ahadi ameipata ambayo Mungu alikuwa amemwahidi kwenye maisha yake. Kwamba amesema nimevipiga vita vilivyo vizuri. Nimeweza kupambana, nimeweza kupita kwenye ile njia, sijachoka. Mungu anaenda kutujaza na hiyo nguvu jioni ya leo. Nasema Mungu anaenda kutujaza na hiyo nguvu jioni ya leo. Hapo ambapo umemngojea Bwana, Mungu anaenda kukupa nguvu na hautachoka wala hautazimia tena. Inawezekana umechoka na stamina yako ya maombi imeshuka. This evening Mungu anaenda kukujaza tena nguvu na utaenda kuomba tena sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Inawezekana kuna vitu zamani ulikuwa una uwezo mkubwa sana wa kufanya, lakini siku hizi unajijua umechoka. Hiyo ni ishara ya kwamba moyo wako umeugua kutokana na kwamba umengojea ahadi. Biblia inasema kilichotarajiwa kikichelewa moyo huugua. Mungu anaenda kuiponya mioyo yetu jioni ya leo. Nasema Mungu anaenda kuiponya mioyo yetu jioni ya leo. Mungu anaenda kutuliza moyo wako jioni ya leo. Ni kweli moyo wako umekuwa na maswali mengi juu ya zile ahadi, lakini after this evening prayer, hayo maswali yataenda kujibiwa kwa jina la Yesu. Ni kweli ulishakatia tamaa, labda ni kuingia kwenye ndoa umesema mimi siwezi kuolewa tena, labda ni kufungua biashara umesema haiwezekani tena, lakini baada ya jioni ya leo Mungu anaenda kubadilisha lugha yako. Na Mungu anapobadilisha lugha yako ni ishara ya kwamba moyo wako umebadilika pia. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kumwabudu Mungu. Tamani utafakari yale maeneo ambayo kiukweli umemngojea Bwana na unajua nguvu yako imepungua. Kuna vitu umemngojea Bwana. Nilikupa zile ishara mbili ya kwamba hata maneno yako yameanza kubadilika. Unasema hii njia nayoipita Mungu haifahamu tena. Umefika mahali unasema maneno ambayo ukiangalia unajua kabisa hii ni ishara ya kuchoka. Jioni ya leo Mungu anaenda kukukumbuka. Jioni ya leo Mungu anaenda kulithibitisha hili neno kwenye maisha yako. Tamani utafakari hayo maeneo ili tutakapoenda kuomba upeleke hayo maeneo ambayo kuna ahadi umeingojea na kiukweli umechoka. Kumbuka pale mwanzoni nilikwambia let us be real tunapoenda mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama umechoka usiende mbele za Mungu ujaribu kumtia na Mungu moyo. Mungu hahitaji wewe umtie moyo. Hahitaji kwamba umtie Mungu moyo, umwambie Mungu mimi bado tu niko na wewe. Yaani wala hata usijali. Wala usijali kabisa. Nenda mbele za Mungu, be real before him. Mwambie Mungu kweli moyo wangu umeugua, nina swali, moyo wangu una changamoto. Hichi kitu ni kweli nimekingojea na ninakuamini, lakini nguvu zangu zimepungua. Sio kwamba nimeacha kukuamini, lakini nguvu yangu imepungua. Ni kweli ninaenda kanisani na wengine wanaoniangalia wanafikiri na mimi naenda kanisani na mimi nina nguvu sana, lakini kiukweli haujasoma habari za Esther. Biblia inaeleza Esther, watu waliokuwa wanamwangalia wote walikuwa wanafikiri yeye na mfalme wako vizuri. Just kwa vile yeye yuko katika kasri la mfalme, kila siku anaamka asubuhi na jioni anatoka kwenye kasri la mfalme. Anapotoka kwenye kasri la mfalme, kila mtu anafikiri wamelala chumba kimoja na mfalme. Lakini kumbe sio kweli. Kulikuwa kuna muda mwingi sana alikuwa hajaona uso wa mfalme, lakini alikuwa akitoka huku nje anaonekanika hali yake ni nzuri. Inawezekanika na wewe unapotoka huku nje, unapokuja kanisani unaonekanika una nguvu sana. Inawezekana wewe ndio kiongozi wa hicho kikundi cha maombi, lakini unajua kabisa bado dakika chache nikate tamaa. Bado dakika chache, asiponijibu wiki hii, ninajua wiki ijayo siwezi kuja kanisani. Asiponijibu Jumatano, ninajua sina stamina ya kufika Jumapili. Tutaenda kumsihi Mungu kwamba akatuvike nguvu mpya ili tuendelee kuingojea ile ahadi mpaka itakapoenda kutimia kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutakuwa na prayer point kubwa mbili. Prayer point ya kwanza, Mungu aitie nguvu nafsi yako, ubadilishe unachokisema.
Mungu aitie nguvu nafsi ili maneno yanayotoka kwenye kinywa chako yawe tofauti. Lakini prayer point ya pili, Mungu akupe nguvu ya kuingoja ahadi yake kwako. Tutakuwa na hizo prayer point mbili. Bwana Yesu asifiwe. Tamani sana ili neno tulilojifunza likawe halisi kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Tamani sana liwe halisi. Kama kuna mtu mmoja Mungu aliyemkusudia, huyo mtu akawe ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa simama kwa miguu yako. Tutaenda kumuita Roho Mtakatifu. Tutaenda kumuita Roho Mtakatifu. Tutaenda kumwambia atujaze, atujaze Roho Mtakatifu.
Kama ayala
Yes. Mimina moyo wako mbele za Bwana. Mimina moyo wako.
atamani
Ni muda wako mbele za Bwana, ni muda wako.
we Baba, nafsi
Rapatosete lidabadose ketelebado.
ya kutamani we nijaze
Yes, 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 yes. Yes.
Roho Mtakatifu
Yes, yes, yes. Rapatezidi alabose keteredi adoseta.
tena uniweke
Yes. He's here, he's here. Oh, repatese ketere mandele dabado seteredi abahos.
nirejeshe
Yes.
raha wako
Rapokotezeti. Lepotozedi arabose keteredi hados.
Baba,
Hados, hados, sebo seti.
we Baba nakutamani kwa imani kabisa tena nijaze
Ropake deli aboseti. Oh, pradea zedi alabose keti. Yes, yes, yes. Oh, rapaketere bado seti alabos.
Roho Mtakatifu
Rapaketere di adabado seketere di abose kete.
tena uniweke
Rapapapaketiri abado seti.
karibu nawe,
Ebado zeki arabado seti. Yes, yes, yes.
nirejeshe Bwana
Rapapaketere di abado seti.
furaha wako
Mimina moyo wako mbele za Bwana. Mimina moyo wako mbele za Bwana. Rapaketere di abado seti abadia bos. Ateli badorobos seti. Rapaketere mandere bados.
tena nijaze
Yes, yes. Mwambie, mwambie. He's here, he's here, he's here.
Roho Mtakatifu
He's here, he's here.
tena uniweke
Uliyemgojea kwa muda mrefu yuko mahali hapa. Uliyemgojea kwa muda mrefu yuko mahali hapa.
karibu nawe.
Yeye uliyemgojea kwa muda mrefu yuko mahali hapa.
Oh,
He's here, he's here.
Bwana,
I can see the atmosphere is changing. I can see, I can see.
furaha wako
I can see the atmosphere is changing. I can see, I can see.
we
When nenda, go deeper before the Lord. Go deeper before the Lord.
nafsi
Go deeper, go deeper, go deeper, go deeper. Go deeper before the Lord. The Holy Spirit is here. Go deeper before the Lord. He's here, he's here. He's here. He's here, he's here.
till I overflow.
Rapa keteredi alabo seteredi hata.
I wanna run over.
Ate bado kotere mandere bado seti aladabo seti.
I wanna run over.
Ere bada da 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 da. Rapa papa toketi alabados.
Nijaze
Etere badi katira bado setia. Etere de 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 de.
mpaka nifurike.
He's here, he's here, he's here.
Nataka kukuona, nataka kukuona, nijaze
Yes, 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 yes. Rate pate ketere mandere badere bados. Etere de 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 bos. O praketere mandere bos.
mpaka nifurike.
Rapa papa katere de ato rebade arabos.
Nataka kukuona,
Ra ato sepate. Go deeper before the Lord.
nataka kukuona,
Go deeper before him. He's here. He's here.
Bwana nijaze
The power of God is in this place.
na Roho wako Bwana,
Rade de kepatore mandere badoseti. Rapa katere mandere batosete ha.
nataka kukuona,
Rate katara mandere badosete bado.
nataka kukuona,
Rapa pa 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 pa.
so
Ropo popo kotere di arabados. Yes, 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 yes.
till I overflow.
He's here, he's here, he's here.
I wanna run over.
Yes, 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 yes.
I wanna run over.
Rakatara mandere bado sepakate. Yes. Rate patoko tere mandere bados.
Till I overflow.
Rapakatere bados.
Rapakateredebo seteredi hata. Go before the Lord, go before the Lord, go before the Lord. Kwa maneno ya kinywa chako, enenda mbele za Mungu aliye hai. Sijui ni wapi moyo wako umechoka, wapi moyo wako umeugua. Lakini as long as Mungu amelituma hili neno, kuna watu amewakusudia. Sijui ni wapi umengojea ahadi yake na umechoka. Umefika mahali unakata tamaa. Ni kweli bado umekuja kanisani, lakini ukiangalia umechoka. Hauna stamina tena kama ulivyokuwa pale mwanzo. This is your time before the Lord. I want you to be very real before the Lord. Natamani uwe halisi sana mbele za Mungu aliye hai. Ni kikao uko nacho wewe na yeye. Na hiyo situation unaoipitia sio ngeni kwake. Yeye anaiona, anajua siri za ndani ya moyo wako. Kwa hiyo usiende kwa kumficha. This is the time aliyoikusudia kwa ajili yako. Ni kweli moyo wako umeugua. Ni kweli umengojea ahadi yake. Umengojea kwa muda mrefu. Lakini moyo wako umeugua. Moyo wako umechoka. Hauwezi kupiga mbio tena kama zamani. Yamkini you are the reason ambayo Mungu ameleta hili neno jioni ya leo. You are the reason because he has a package for you. He has a package for you. Unaingia msimu mwingine, unahitaji nguvu nyingine, unahitaji stamina mpya, unahitaji stamina mpya. This is your time. You just go before the Lord. Go before the Lord. Mimina moyo wako mbele zake. Yale mambo ya sirini lazima ujue Mungu alikuwa anayafahamu, lakini kuna wakati anatamani yasikie kutoka kwako. Anatamani yasikie namna ambavyo umeingojea hiyo ndoa kwa muda mrefu, lakini moyo wako sasa umeugua. Umeingojea hiyo biashara kwa muda mrefu, lakini moyo wako umeugua. Umeingojea hiyo promotion kwa muda mrefu, umeingojea huo uzao kwa muda mrefu, lakini moyo wako umeugua kiasi kwamba hata lugha yako imebadilika. Lugha yako imebadilika, sio kama ulivyokuwa unaongea jana, sio kama ulivyokuwa unaongea juzi. Inawezekana majirani zetu hawajui, lakini yeye aliyoko sirini anajua. Ndio maana amelituma hili neno na akahakikisha upo kwenye ibada ya leo, because there is a package for you somebody. There is a package for you. Mungu amekuona hapo ulipo unapopita. Amekuona hapo unapopita na anakuona unakaribia kukata tamaa, lakini ana interest na hiyo ahadi aliyokupa. He has an interest in that promise he has given you. Hawezi kukuruhusu ukate tamaa. Ndio maana amekupa this season uende mbele zake, uende ukamkumbushe, uhojiane, eleza hoja yako mbele zake, eleza hoja yako mbele zake. Mungu ameturuhusu kabisa tuleta hoja zetu mbele zake, tueleze hoja zake, tusemezane na yeye. Hebu msemeshe the condition of your heart, condition ya moyo wako. Ni kweli bado unampenda sana Mungu, lakini kuna ahadi amekupa, umechoka kuingoja. Haibadilishi kwamba unampenda, lakini bado umechoka hiyo ahadi kuingoja. Hebu msii Bwana, msii Bwana, msii Bwana kama alivyowafanyia wana wa Israel, akatulize moyo wako jioni ya leo, akatulize moyo wako jioni ya leo, kama alimtuma Isaya kwa wana wa Israel na akawaambia nendeni kwa wana wa Israeli mkawatulize mioyo yao. Na mimi Mungu amenituma jioni ya leo kwamba Roho Mtakatifu anaenda kuutuliza moyo wako, huo moyo uliojaa machozi, huo moyo uliojaa kilio. Jioni ya leo Mungu ameenda kusikia kilio chako. Mungu ameenda kusikia kilio chako. Ni kweli umeingojea ahadi yake kwa muda mrefu na machozi umelia ukifikiri hayo machozi hayaonekaniki. Mungu ameenda kuyaona machozi yako na amesema katika hiyo barabara yuko pamoja na wewe. Katika hilo pando unalopita yuko pamoja na wewe. Bado hajakuacha somebody. Bado hajakuacha somebody. Hebu mimina moyo wako mbele za Bwana. Mimina moyo wako mbele za Bwana. Mimina moyo wako mbele za Bwana. Wewe mimina moyo wako mbele za Bwana. Something is happening. Kuna wengine as we pray, the power of the Holy Ghost is moving. Hapo unapoomba, the power of the Holy Ghost is moving na kuubadilisha huo moyo wa jiwe na kuuweka moyo wa nyama na kuuponya huo moyo wako tena. The power of the Holy Ghost is moving. Uendelea kumsihi Mungu, kumsihi Mungu. Keep on praying, keep on praying.
Keep on praying. Tamani ingeo prayer point ya pili. Hebu msihi Mungu akutie nguvu. Akupe nguvu mpya. You are in your new season. This is a new season in your life. Unahitaji mafuta mapya. Unahitaji mafuta mapya. Na mafuta mapya hawezi kuwekwa kwenye viriba vikuukuu. Hayawezi kuwekwa kwenye viriba vya zamani. As long as you are in a new season, ndio kiriba chako kipya. Unahitaji new anointing. You need a new anointing. Hebu msihi Bwana. Msihi Bwana, msihi Bwana, msihi Bwana. You just pray, you just pray. You just pray. You just pray, you just pray. Baada ya muda mchache nitamruhusu Roho Mtakatifu. You just pray, you just pray. Ninaona wingu mahali hapa. You just pray. Ninaona hilo wingu, ninaona hilo wingu. You just go deeper, go deeper, go deeper, go deeper. Go deeper. Kuna nguvu unayohitaji. Kuna nguvu unayohitaji kwenye kungojea hiyo ahadi. You need the power of the Holy Ghost. You need the power of the Holy Ghost. You just pray, you just pray, just pray, just pray. You just pray, you just pray. Yes. Yes. Yes, yes, yes. You just pray. Something is happening. You just pray. I want you to go deeper. I want you to go deeper. I want you to go deeper. The power of the Holy Ghost is going to move right now. I want you to go deeper. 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 Rapateredi alapato zeketeredi harabos. Rapaketerena robosete. Rapaketere mandere bados. Rapakatere mandere badose keti. Radedebo seketere mando. Rapakatere mandere badosetia. Ratakatere mandere bakoteria. Zepakatere mandore batoa. Rapakateria bos. Reketere mandere da worhote ki arabosea. Raderebo sekete abos. Rapakatere mano. Rate pato zekete. Ropokotere mande. Reteros. Roho Mtakatifu. Is your time now. Is your time now. Wewe nyosha mikono yako juu, nyosha mikono yako juu. Holy Spirit is moving in this place. Roho Mtakatifu. Baba, kuna watu ambao jioni ya leo wanaingia season mpya ya maisha yao. Season mpya kwenye kile wanachokingojea. And they need a new anointing. They need a new power, new mantle. Holy Spirit of God, ninakuruhusu sasa kuanzia hapa mbele mpaka kule nyuma. Yes, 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 yes. Yes, that power of the Holy Ghost. That power of the Holy Ghost. That power of the Holy Ghost. Ile nguvu mpya, nguvu mpya, nguvu mpya. Rabababababababa. Ile nguvu mpya, nguvu mpya, nguvu mpya. Ile nguvu mpya, ile nguvu mpya. That fresh anointing, that fresh anointing. Yes, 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 yes. Ile nguvu mpya, ile nguvu mpya, ile nguvu mpya. Receive the anointing. Pokea, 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 pokea. Pokea, pokea. Your anointing, your anointing. Yes, yes, receive, receive. Yes, ni Roho Mtakatifu juu yako, juu yako, juu yako, juu yako. Kwenye hiyo mikono, hiyo mikono, hiyo mikono, hiyo mikono, hiyo mikono. The power of the Holy Ghost anakutia nguvu mpya, anakutia nguvu mpya. Hapo ulipotoka, hapo ulipotoka. That fresh anointing, fresh, fresh anointing. Hiyo nguvu mpya, hiyo nguvu mpya, hiyo nguvu mpya. Touch, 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 touch. Yes, ndio hao, ndio hao, ndio hao, ndio hao. Touch, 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 touch. Rapapapato, repapa, ropoto, rekete, reterebo sekete, rapapapapa, reketerebo sete. Oh my God, oh my God, I see angels. I see angels, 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 angels. Yes, angels. Rakatarabadorobosete. Power, power, power. Hao malaika, hao malaika. Wakuguse mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine. The power, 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 power. Yes.
Hiyo nguvu mpya, hiyo nguvu mpya. You need that fresh anointing. Unahitaji hiyo nguvu mpya, hiyo nguvu mpya, hiyo nguvu mpya, hiyo nguvu mpya, hiyo nguvu mpya. Receive it. Receive it right now. Receive it right now. Receive it right now. Receive it, receive it, receive it. Yes, the power of the Holy Ghost. Hiyo Roho Mtakatifu anapita. Roho Mtakatifu anapita. Anapita, anapita, anapita. Yes, ndio hizo nguvu, ndio hizo nguvu, ndio hizo nguvu, ndio hizo nguvu. Yes. Anapita, anapita, anapita. Anapita. Lazima akuvike nguvu mpya. Akuvike nguvu mpya. Akuvike nguvu mpya. The fresh anointing, the fresh anointing, the fresh anointing, the fresh anointing, the power of the Holy Ghost, the power of the Holy Ghost, the power of the Holy Ghost. Roho Mtakatifu ananiambia kuna wengine ni prayer warriors. Ni prayer warriors. Na walitakiwa waombe mpaka hizo ahadi zitimie. Lakini wamefika mahali wanakata tamaa. Hawawezi kuomba tena. Hawawezi kuomba tena. I release that grace of prayer. I release that grace of prayer. Grace of prayer, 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 prayer. The grace of prayer. Ule upako wa maombi. The grace of prayer. The grace of prayer. Pokea, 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 pokea. Ukaombe mpaka vitu vikatokee. Ukaombe mpaka vitu vikatokee. Mpaka milima ikame. Mpaka milima ikame. Ile milima iliyoko mbele yako ikame. Ile milima iliyoko mbele yako ikame. Receive it now. Receive it. Pokea, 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 pokea. Where are those prayer warriors? Where are those prayer warriors who should pray mpaka hatima zao zifike? Who should pray mpaka waingie kwenye destiny zao? Holy Spirit, those prayer warriors, wale ambao umeweka nguvu kwenye maombi, umeweka mtaji kwenye maombi, Holy Spirit of God, wajaze nguvu mpya tena, wajaze nguvu mpya tena, wajaze nguvu mpya, wajaze nguvu mpya, wajaze nguvu mpya, wajaze nguvu mpya, wajaze nguvu mpya. Yes, yes, yes. Fresh anointing, fresh anointing, fresh anointing, fresh anointing. Hiyo nguvu mpya, hiyo nguvu mpya. Pokea, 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 pokea. Pokea hiyo nguvu mpya. Pokea hiyo nguvu mpya. Wale wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Jioni ya leo Mungu amekuvika nguvu mpya. Nasema jioni ya leo Mungu amekuvika nguvu mpya. Pale ulipokuwa ukichoka hautachoka tena somebody. Pale ulipokuwa unataka kukata tamaa hautakata tamaa tena. Ile stamina iliyokuwa inapungua imerudi tena kwako kwa jina la Yesu. Ule uwezo ulioisha umerudi tena kwako kwa jina la Yesu. I decree and declare, iko nguvu mpya ndani yako sasa. Utaingojea ahadi ya Bwana mpaka ikatokee. I decree and declare, ile ahadi Mungu aliyoitamka, hautakufa mpaka umeenda kuimiliki. Hautakufa mpaka umeona matokeo yake. Hautakufa mpaka umeona matunda yake. Hautakufa mpaka umeona uhalisia wa neno Mungu alilokutamkia. I decree and declare, yale ambayo hayajawahi kuingia kwenye mawazo yako, yale ambayo unaona hayawezekaniki, Mungu anaenda kuyafanya yakawe halisi kwako. Yatakuwa halisi kwako. Yatakuwa halisi kwako. I decree and declare, yale mambo ambayo macho hayajaona wala masikio hayajasikia wala hayajaingia kwenye mioyo ya watu, I decree and declare, yanaenda kuwa halisi kwako in the mighty name of Jesus. Yanaenda kuwa halisi kwako. Yanaenda kuwa halisi kwako. Kila ahadi ambayo Mungu alitamka kwako, kama ni kwa njia ya ndoto, kama ni kwa njia ya maono, kama ni kwa njia ya neno la watumishi, kama ni kwa njia ya neno lake, hiyo ahadi lazima itimie kwenye maisha yako. I declare lazima itimie kwenye maisha yako. Itatimia kwenye maisha yako. Utauona wokovu wa Bwana katika nchi ya walio hai. Katika nchi ya walio hai. Kama Daudi alivyosema, nami ninasema, hakika utauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Katika nchi ya walio hai. Ushuhuda wako utakuwa ni wa utukufu wa Mungu aliye hai. Maisha yako yatakuwa ni ushuhuda. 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 Maisha yako yatakuwa ni ushuhuda.
Wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza
Shangilie Bwana Yesu. Yes.
Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi. You can do better than that for Jesus. Mshangilie Bwana Yesu. Hallelujah.